Nende mukhasi huyu musatsa
Asanteni sana wanabunge wa Kakamega chapter. Order. Watu wa Kakamega chapter, tunaanza kikao chetu rasmi today na tunakaribisha kila mtu, wale wako online, wale wako kwa ground, zote ni wana Kenya na zote tunapewa nafasi ya kuzungumza na kujadili masuala mbalimbali, yale masuala ya siasa, masuala ya economy, masuala ya ndoa na masuala ya mambo na religions. Thank you very much. Orata, karibu.
Mimi naitwa Mheshimiwa Orata, Waziri Mkuu wa Bunge la Mwananchi Western Edition. Moja kwa moja hadi kwenye mada. Hawa watu wa ODM akiwemo bwana Mama Gladys Wanga, Oburu Oginga na viongozi wengine, sisi tukiwa wanabunge wa Kakamega hapa tuliwaona, hamukusikia. Nyinyi mmepeleka njaa zenu UDA, baada ya wengine kushiba, wengine kulala njaa, mmeanza wenyewe kukorofishana, wenyewe mmeanza kusambaratika. Sisi tulisema hapa ya kwamba chama cha ODM ni chama cha familia ya marehemu Raila Amolo Odinga. Na vile ama wakati mheshimiwa ama the late baba Raila Amolo Odinga alikufa, hivyo ndo vile chama cha ODM kilikufa nchini Kenya. Sisi kama wanabunge wa Kakamega tunaomba familia ya Mheshimiwa Odinga muje muungane na Mheshimiwa Sifuna na sisi kwa ujumla tuunde chama ambacho mtafit in. Acheni hii njaa ya kusurura huku na kule ati broad-based government. You are wasting your time and we told you hiyo party ya ODM imekufa. Mimi naomba Sifuna uje tuunde party, hawa familia ya Odinga ije join in. Jambo lingine, nimeona juzi Mheshimiwa Gavana wa hapa kaunti ya Kakamega akiwa ameinvite huyu kijana anaitwa Inea kwake nje ya nyumba. Mheshimiwa Gavana kukinvite kwake huwezi ingia kwa nyumba, unakulia shibambala nje tena kwa kibanda. Huyu kijana Mheshimiwa Gavana umemuona itatuhost kwa show yake. Sisi tutaendelea kukukosoa Mheshimiwa Gavana hapa kwa podium yetu, tutaendelea kukuambia ukweli hata tusipoitwa na Inea mwenye umekanya asituite, sisi tutakwambia ukweli. Hakuna maendeleo Kakamega County, na wewe ni one term. 2027 Mheshimiwa Gavana utarudi Ketraco uendelee kuiba zile pesa uliiba kule. Lakini hapa Kakamega, Mheshimiwa Gavana Fernandes Barasa, wewe ni one term, wewe sio mwanasiasa, wewe umekuja tu katuibia pesa hapa, enda unufaishe familia yako na Mama Janet. Alafu kitu ya kutuone ati tusiongee kwa Janet, Mheshimiwa Gavana, tutaendelea kuongea kwa Janet mpaka vile siku atakoma kucontrol na kucontrol finance ya hapa kaunti ya Kakamega. Karibu Bwana Rais.
Thank you.
Come.
Asante. Mimi naitwa Shirako, mimi ndo rais wa bunge hili, na enyewe ni jambo la kusikitisha sana. Kile kitu ambacho gavana wa Kakamega amefanya juzi halijakuwa jambo mzuri. Sisi watu naona watu wakialikwa kule wa Munyoro, wanaenda wanakaa kwa nyumba, wanakula, wanapiga gumzo na Gachagua. Watu wakialikwa kule Sugoi kwa Ruto, wanaingia kwa nyumba, wanakamuliwa mpaka maziwa ya ng'ombe wanakunywa, wanahesabiwa kuku, wanarudi nyumbani na mayai. Wanakula minofu, wanashiba, wanapewa hata kitu kwa mfuko, wanarudi nyumbani. Lakini sasa gavana wetu ni mchoyo, bwana Spika. Ameinvite Ainea huko nyumbani kwake Harambee. Amekalisha Ainea kwa baridi, kwa giza, kwa veranda nje. Mbu zinaomba kijana. Mbu, mbu, mbu. Anajikuna kuna na anajipiga piga huko na huko akiinterview governor.
Yaani gavana, hii nyumba yako mimi sijawahi ona mtu ambaye amepiga picha akiwa ndani ya nyumba ya gavana Barasa. Saizi Barasa anaenda 4 years. Sijawahi ona mtu yeyote akiingia kwa nyumba ya Barasa akipiga picha ndani ya nyumba ya Barasa. Kwani Barasa, hii nyumba yako hii ya Harambee unafuga majini ndani? Mbona watu wakikuja kutembelea wanakaa nje? Alafu huyo Ainea unajaribu kupromote yeye, ni vizuri. Lakini sasa Ainea wewe, isikuwe ati watu wenye wako opposed to the governor sasa huwezi waalika kwa sababu governor amekupea 20,000. Sasa sisi wanabunge tukikuja kule kwako hatuwezi ongelea maneno ya Kakamega County. Pia sisi uzuri tuko na platform yetu, tutaendelea kuambia governor one term, na hiyo uchoyo yake na huyo mama yake umesema anaitwa nani?
Channel.
Mama Janet wake huyo, wataenda wote nyumbani. Lakini bwana governor, uache uchoyo.
Orio.
Karibu bwana.
Asante sana. Mimi ningependa kusisitiza kwa hiyo maneno ya Ainea. Ainea, wewe ni kijana, kijana Mluya, kijana ambaye tunaelewa, kijana mwenzetu.
Neno.
Na ukiwa na media, ama hiyo Ainea tutaita aje? Is like si TV, si TV.
Enea TV. Show.
It's just a show yenye hata sisi pia tunajaribu yani pia tunataka tuone ukikua. Na sisi tungependa kukusia Ainea. Tumepata lawama kutoka kwa watu tofauti, wanalalamikia ati mtu akiunga ama kupiga upato, akipigia mtu upato kiongozi fulani unakataa. Unapata kiongozi wananchi hawamtaki, lakini wewe hutaki yule mtu ambaye umehost pale hivyo aongelee maneno ya ukweli ambayo wananchi wanapitia. Mimi ningependa kukusia Ainea, if truly that is a show yenye iko na ile uwazi, that fairness, acha kubagua wananchi, karibisha kila mwananchi pale akuje so that you can host him. Si eti kama kuna watu wa mrengo fulani wanapunga kiongozi fulani, they cannot be hosted in the Ainea Live Talk Show. Hiyo kiongozi, tafadhali badilika kidogo. Jambo lingine ningependa kuzungumzia hii maneno ya ODM. Hii maneno ya ODM led by our youth leader who is Bwana Oburu Odinga, the youth leader. Mimi nashangaa sana Bwana Oburu Odinga. Sijui wanataka ukufe na pressure, sijui wanataka upigwe na upigwe na ugonjwa wa kifafa ambayo hauna, ama shida ni nini? Mimi ningependa kusihi Bwana Rais, acha kushtua mzee wetu who is our youth leader Bwana Oburu, kwa sababu huyu ni mzee ambaye kwa njia nyingine hafai saa hizi, nafaa tumlee vizuri, si kumshtua na maneno. Mzee, si tulikuwa tayari, na hata yeye mwenyewe nilisikia akisema hiyo kiti ya deputy president lazima Kindiki aende nyumbani. 2027 yeye lazima akuje apewe hiyo chance ya kuwa the deputy president of Kenya, ambayo mimi nilijua ilikuwa tu porojo ya kutaka kusambaratisha chama cha ODM. Lakini saa hii ni mapema sana Bwana Rais. Nimeona juzi jana wakisema sijui maneno ya negotiation with I don't know the government nini. Shame on you to those leaders walikuwa na tusi wakitupia cheche za matusi wakina Sifuna, led by Bwana Junet Mohamed, huyu ndio mwenye alikula pesa za nini za agents during the campaigning time, wale viongozi ambao walichangia Bwana Raila Amolo Odinga kuanguka kura. Hiyo ndio aibu ambazo tunataka ziwashike. Na mimi nataka niambie nyinyi kabla mfukuzwe kirasmi, kwa sababu ni ile mmeanza kuona dalili za kutupiliwa mbali. Tafuteni Mheshimiwa Sifuna, Ndio tunajua chama cha ODM kiliisha kitambo. Tafuteni Mheshimiwa Sifuna, muungane na Linda Mwananchi, tusukume hii siasa pamoja, tufinye huyu Mheshimiwa Kasongo venye inafaa. Bwana Spika, chukua usukani kidogo.
Thank you.
Just to emphasize. ODM inataka udeputy, ODM inataka uspika, ODM inataka uminister wa interior, ODM inataka sijui nini, viti zote za prime minister, viti zote ambazo ni za maana ODM inataka kwa sababu iko kwa broad based.
Prime Minister anataka ODM.
Mimi naambia watu wa ODM, mate yenu hii ina tamaa mbaya mko nayo. Hata mmeambukiza hawa wanawake Wajaluo hawa. Wanawake Wajaluo wamekuwa useless in this country. Every corner ukienda kwa kona mbaya mbaya, wanawake ambao unakuta huko ni Wajaluo. Sasa ODM na Wajaluo na wao Wajaluo sijui shida yao ni nini? Tamaa mbaya muache.
Mkitaka viti zote zenye ziko kwa government, sisi Waluhya tutapata nini? ODM, mimi naomba ODM ikufe kabisa na ikufe na ikufe na tusahau mambo ya ODM.
Thank you very much. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi nataka kusema hivi. Swala la ODM mimi sitapenda kuenda ndani kabisa kwa sababu wale ni watu wanapigania tumbo zao. Sisi nasi tunafaa kukaa na kujua kwamba Western Region, kwa sababu ukiangalia watu ambao wanasukumia deputy nini ni Wanga na kiongozi wa vijana ambaye mlimuita Oburu, youth leader, na tuko hapo na nani huyu nani anaitwa aje huyu wa Kawi,
Na youth leader.
Wandayi.
Opiyo Wandayi. Hii kitu ya shares ndo mlifanya mkafukuza Rigathi Gachagua. Sasa mnapigania shares kabisa. Na mkae mkijua William Samoei Ruto kwa dawa, hata mwende kwa mganga mgani hamwezi kupata kiti ya Interior. Kiti ya Interior na kiti ya Deputy President msahau. Watu opposition, watu wa broad based. Hizo ni viti serikali haiwezi kupeana huko kwa upinzani. Number 2, bwana nani? Senator wa, not senator. Huyu jamaa mwenye anavai senator Nairobi.
Jala.
Jalango, Jalas. Jalas umekuwa all of a sudden umekuwa kijana ya mkono ya William. Hatujui mlikutana wapi, lakini all of a sudden umekuwa ukipepa minofu, ukipeleka kwa mabunge, ukipeleka kwa mashow, ukisambaza hapo Nairobi pesa. Sisi tunauliza pesa yetu ya bunge ya Kakamega. Mimi kama speaker sija receive 2 million ya hapa.
Kweli.
Ya Jacaranda ulipeleka. Kwa Obinna Show umepeleka 4 million. Sijui wapi umepeleka another 1 million. Mimi nani bwana jina inanipotea aje?
Jalango.
Affordable MP.
Yes, affordable MP na incoming senator wa Nairobi bwana Jalas.
Affordable MP.
Pokea hii maneno yangu. Hapa Kakamega kama speaker hatuja receive our 2 million shillings from the president of this republic.
Pesa ulipeleka wapi?
Please, kama haijakufikia enda umfikie umwambie vijana wanataka haki yao. Thank you.
Asante sana. Bwana Spika, Wakenya tunalalamikia hali ya maisha imeenda juu, mafuta imepanda kwa sababu kumekuwa na vita, walikuwa wamefunga ile Strait of Hormuz kule Iran. Vile tunazungumza hivi, hiyo Strait of Hormuz imefunguliwa. Hata sisi tunataka kuona bei ya mafuta ikienda chini, kwa sababu waliongeza haraka haraka, tunataka nao pia waipunguze haraka haraka. Bwana Spika, watu wana behave kana kwamba kuna pipe inatoka Iran direct ikileta mafuta mpaka Kenya. Sasa ile pipe wakifunga kidogo, bei ya mafuta inapanda juu, lakini wakifungua hiyo pipe hawataki kurudisha bei ya mafuta chini. Mimi najua consignment ya mafuta ikitoka kule Saudia inamaliza siku 14 ama hata mwezi mzima, na kama kuna mafuta ambayo ilikuwa ishaletwa kitambo haijamaliza mwezi, kama kuna mafuta ililetwa mwezi wa 4 Januari, tarehe 1, hiyo mafuta haijamaliza mwezi. Kwa hivyo tunaomba William Samoei Ruto, shukisha bei ya mafuta. Alafu mimi natoa order na mimi nataka regional commander wa Kakamega wa Western atoe order, pikipiki zote ambazo zilishikwa, pikipiki zote ambazo ziko kwa police stations Western mzima, kuanzia Kakamega mpaka kule Busia mpaka Vihiga, watu wapewe pikipiki zao.
Kweli kabisa.
Mheshimiwa Ruto alitoa hiyo order na hiyo directive inafaa ifuatiliwe. Tumeona Kisumu watu wanapewa pikipiki zao, hata hapa Kakamega watu wapewe pikipiki zao, as long as pikipiki yako haikushikwa kwa criminal vitu za criminal, kama ni mambo ya traffic, kila mtu apewe pikipiki yake.
Yes.
OCS Kakamega Central, patia watu pikipiki zao. OCS wa wapi huko Mumias, Butere, Navakholo, hawa ma sub county wanaitwaje, sub county commanders, pelekeni habari watu wakujie pikipiki zao waende wafanye shughuli zao.
Thank you.
Thank you very much.
Kukumbusha tu Bwana Rais William Samoei Ruto pamoja na Mheshimiwa Jalango, The aspiring senator Nairobi County. Vile speaker amesema, we are demanding our 2 million. Sisi hatujapokea pesa zetu.
Kweli.
Pesa zimeenda kule Jeevanjee, pesa zimeenda Jacaranda, pesa zimeenda kwa Obinna, pesa zimeenda kwa nini hizi vita za Mangumi, Ndondi. Sisi wanabunge wa Kakamega, we are demanding our 2 million. Jalango, kama ulikula pesa zetu utuambie. Jalango, kama ulikula pesa za bunge la Kakamega utuambie. We are demanding our 2 million shillings.
Ndiye. Jalango alete asilete?
Si tafadhali.
Alete.
Alete asilete?
Alete.
Alete.
Thank you. Karibu bwana.
Malawi.
Nataka nizungumze, mvua imekuwa mingi bwana Spika, na mvua imeisha, tutaendelea.
Eh?
Mimi nataka kuambia Wakenya jambo moja. Unajua saa hizi Wakenya wakina Sifuna, wakina Shiracko, wakina wanabunge wa Kakamega wanapigania wananchi kuhakikisha kuwa bei ya bidhaa imerudi chini. Hiyo ndio shida kubwa ambayo Wakenya wako nayo saa hii. Lakini ODM wao wanapigania kupewa heshima na UDA. Alafu bwana Spika, kuna huyu jamaa hapa, huyu Barasa, huyu gavana wetu, yeye naye anasema badala azungumzie hizi issues ambazo zinasumbua wananchi, yeye anatoa statement mrefu kwa TV akisema kuwa ODM ishughulike na kuunganisha Wakenya. Barasa nani amekuambia Wakenya hawajaunganishwa? Ama unataka kuwaunganisha na nini? Pingu? Unataka kuwafunga pingu? Wakenya saizi hawana shida ya kuwa pamoja. Wakenya wote saizi wanazungumza one word, one voice, one term.
Two time.
Kile kitu ambacho Wakenya wanataka ni Barasa aende nyumbani, Kasongo aende nyumbani, tupate gavana mzuri Kakamega na tupate president mzuri Kenya hii.
Thank you. Sisi watu wa Kenya hatuna ukabila. Ukabila iko na viongozi tu, lakini sisi watu wa kawaida. Na mimi nataka nimshukuru Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tangu uingie mamlakani na useme ai William Samoei Ruto, sasa hakuna mambo na Wanjiku, hakuna mambo na tajiri. Kila mtu analia, bwenyenye analia, maskini analia, umefinya kila kona. Na kweli ulisema kwamba ukiingia hakutakuwa na coin yoyote ya mtu kuipa. Wakikuyu wanalia. Hizo barabara mezu wana mention, kulikuwa na Moi, kulikuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru, mpaka na mwanzilishi mwenyewe Jaramogi nani Kenyatta hakutengeneza hiyo barabara.
Kenyatta.
Mheshimiwa, endelea. Nimeona hii barabara yetu ya Mumias hii kwenda Mumias Road umepanua kidogo, umetutengenezea watu wa kutembea pale, umeweka maram, tunashukuru.
Kuna
Na upanua hivyo uweke lami, usiachie maram peke yake. Panua hivyo na uweke lami na ikue 4 lane. Thank you.
We bwana Spika, huwezi sema ati barabara zimekuwa mbaya hivyo tangu wakati wa Kenyatta, tangu wakati wa Moi, ziendelee kukaa hivyo. Mbona tunapiga kura kila baada ya miaka 5? Tunapiga kura kila baada ya miaka 5 ili kuhakikisha kuwa tunapata viongozi bora wafanye maendeleo yenye walishindwa kufanya wale watu ambao walitoka. Kama unataka maisha ibaki vile ilikuwa bwana Spika, then we don't have business going into an election costing us billions of money.
Thank you very much.
And yet when you elect leaders, you will compare them with the previous leaders. Unawaambia ule hakufanya, kwa hivyo wewe usifanye. Mimi kama bibi yangu hazae na niyo bibi mwingine na pia akatae kuzaa, nafukuza hata huyo.
Point of order.
Siwezi, huyo bibi hawezi kuniambia ati wewe bibi yako wa kwanza hakuzaa hata mimi pia sizai, mbona unanisumbua? Mimi nimekuleta kwa hii boma unizalie, ni kwa sababu nilifukuza ule hakuwa anazaa.
Point of order.
Kama wewe huwezi zaa, wewe pia unafanya nini? One term, unaenda nyumbani.
Point of order.
Alafu bwana Spika, mimi nataka kusema neno moja. Hawa watu wa Jaluo, hawa watu wanatubeba ufala. Na mimi nimefurahia, nimeangalia statistics. Saa hizi Kakamega, mimi nataka kuambia watu wa Kakamega, congratulations. Kakamega is the third county kwa kuregister watu. Ikiongozwa na Nairobi, kufuatwa na Kiambu, ikifuatwa na Kakamega.
Kakamega,
Number 3. Kakamega tuko na more than 72,000 new registered voters. Bwana Spika, ukiangalia Siaya, ukombine na Homa Bay, ukombine na Migori na Kisumu, ukicombine hizo kaunti nne ndio unafikia idadi ya wapiga kura wenye wamejisajili hapa Kakamega County.
Kisumu.
Kwa hivyo nyinyi pigeni kelele huko, na sisi Kakamega mare tumeamua we have numbers. I'm very happy about that. Na mimi nataka kuambia watu wa Kakamega, by the time hii mwezi inaisha, tunataka tufikishe more than 100,000 new registered voters. Ikifika 2022, I mean 2027, watu wa Kakamega sisi ndio tutatoa president. So watu wa Western sisi ndio tutatoa presidential candidate.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Point of order.
Mheshimiwa Rais wa Bunge la Mwananchi anasema viongozi wale walishindwa. Watu wa upinzani wakiongozwa na Ndindi Nyoro wanasema rais arudishe uchumi mahali alipata, arudishe sukari 250, unga irudi 300, mafuta irudi 2 sijui what. Hapo ndo Ndindi Nyoro anataka turudi. Wanarudi. Ndindi Nyoro anataka nikuonye, hatuwezi rudi hapo. Rironi Mau Summit Road inajengwa, Talanta Stadium inaenda kuisha. Hii yetu ya hapa Barasa amekula pesa, sijui ni mbona iendelee. Ameenda amechukua kukaten, ameweka hapo, kunaonyesha vile ako kanisani amevaa kiremba badala ya kumaliza hiyo uwanja. Na Barasa, wacha nikuonye, kama hatutaona mpira hapa 2027, kama sitakutana na watoto wa Ethiopia hapa, eti nilazimishe niende Nairobi, I will kill you myself.
Unataka warembo kutoka Ethiopia?
Just to emphasize, mine is to emphasize. Bukhungu Stadium. Bukhungu Stadium ilianza kujengwa na mheshimiwa aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya
Before stadium ya Nairobi, Talanta.
before stadium ya Nairobi. Lakini wakati mheshimiwa gavana ameingia mamlakani hapa, tunaona vituko. Vile vitu zinaletwa hapa Bukhungu ni zile screens, skrini za kuonyesha mheshimiwa gavana wa Barasa akiwa church Bulimbo akipiga wamama na kushikashika wamama matiti kwa kanisa kule Bulimbo. Tunaonea hapa Bukhungu Stadium. Hiyo ndio kitu inaendelea hapa.
Acha kasikula mtoto.
Hii Bukhungu Stadium wakati ilianza kujengwa na mheshimiwa gavana Barasa akaingia, matope yenye iko hapa Bukhungu Stadium, wale wafanyikazi walikuwa hapa Bukhungu Stadium hawako kwa sababu ya uongozi mbaya wa mheshimiwa gavana Fernandes Barasa. Na Barasa, mimi nataka kukuambia uende kwa maji Barasa, uende kwa waganga, uende kwa wachawi Ethiopia, Nigeria, Tanzania.
You want
Barasa, wewe ni one term.
One Trump. Asante. Mimi nataka kusema hivi. Osotsi amepigwa Kisumu. DCI wakashika magunzi watatu. Hawa watu wameenda kotini, wametoka kwa bond ya 1 million each. Bwana Speaker, hawa watu wametoa wapi 1 million
Wametoa wapi 1 million?
1 million.
bond? Hawa magoons wa Kisumu wakisema, Babu Owino akisema kwa hawa magoons wanakuwa sponsored na politicians, mnasema Babu Owino anadanganya. Hawa watu wametoa wapi 1 million bond? Hawa watu mimi na hakika hawana hata pikipiki. Na bei ya shamba hapa Kisumu hata haifiki milioni 1, na hawa watu hawana shamba. Nani ameshikia hawa magoons bond ya 1 million? Alafu yule jamaa ambaye alikuwa anatetea watu kule Ramula huko Siaya wakipigwa kwa sababu walikuwa wanatetea mashamba zao, ameshikwa ati yeye alichoma police station. Mtu ambaye anapigania mali yake, rasilimali yake anashikwa. Na watu ambao wanapiga viongozi wanakuwa bail out na politicians. Hii ni nchi gani? Tunaelekea wapi?
Pia mimi nataka niulize Wakenya wenzangu na pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kenya, guni mtu anavuta bangi, anakula miraa kila siku. Hawa manamba wa nini wa Kondele 1 milioni wametoa wapi? Mwache kutuchezea bwana, kutubeba ufala bwana. Huyu jamaa mwenye alikuwa alisemekana haya maguni, sio anaitwa nani huyu?
Raymond Omolo.
Raymond Omolo. Tunataka serikali ya Kenya ituambie Raymond Omolo ametoa wapi 1 million, 1 million ya kulipia hawa magoons bond. Na mnalipia hawa magoons bond kama nani? Serikali ya William Samoei Ruto, please, wacha sisi tuungane tustopishe hii mambo ya gunism. Mkihaya magunisi hivi wakishikwa inafaa waozee ndani. Nyinyi serikali mnaenda kuwashikia bond. How?
Mimi nataka tufanye hivi.
1 minute, 1 minute.
Hawa watu magoons wakipatwa waachiliwe kwa the public, wawasalimie.
Point of order.
Kwa sababu hao watu wakienda polisi, wakishikwa waende kwa polisi, wanakuwa bail out na hao politicians.
Point of order.
Alafu ule mtu ambaye ameleta mambo ya magoons ni hii serikali ya Ruto. Sijui alipeleka watu kwenda kutrain Haiti kuwa magoons. Na hii nchi mahali mnapeleka itafika mahali hata nyinyi serikali au magoons mnalea watakuja kuwashinda. Alafu mimi kitu inanifurahisha sana, nimeshashukuru watu wa Kakamega wamechukua kura. Sasa Kenya mzima sasa tuko na 1.38 million new registered voters. Yaani tayari tunaongea hivi, Kasongo ako negative 1.3 million. Hizo kura ambazo zingekuwa registers mpya, niko sure Kasongo hana kura hapo.
Yangu niko.
Wakati watu wanaanzia kwa 00, Kasongo anaanzia negative 1.3 million. Alafu 2027 niambie ati Kasongo amepita kura, amepitia wapi?
Kwa ile 1.4 yangu iko toa. Kwa sababu mimi nimerejeza. Mimi nataka kusema hivi. Since wanasiasa mliamua kusponsor magoon, wacha wawaue. Maguni endeleeni. Kwa sababu wanasiasa mmeamua mkienda mahali mkutano mnatanguliza maguni. Mkienda mahali mnatanguliza maguni. Mpaka mmefika mahali mnalipa maguni wa wabloku nyinyi wenyewe, isemekane ni serikali mpate popularity. Goon wataenda kugeuza nchi hii. Na hata nyinyi wenyewe hamtafurahia. Hizo kampuni zenu watatawala. Ili swala la goonism ni swala la sisi wote na wanasiasa. Tukuje pamoja tuondoe mambo na goonism. Mpaka maafisa wa polisi wameogopa kushika goon. Wakiarrest goon, mnakusanya goons wengine, wanaenda maandamano, wanaenda kuchoma police station. Swala la goonism liko upinzani, liko kwa serikali. Na mimi yangu ni kusema magoon, uweni hao wenyewe, uaneni. Uaneni kabisa. Mkipata Osotsi pika. Mkipata William Ruto pika. Kwa sababu wao ndio wanawalipa kufanya hiyo kazi.
Haya. Niko na jambo lingine ningependa kuuliza Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Samoei Ruto, umekuwa hapa ukajenga affordable housing. Mheshimiwa William Ruto, tumeona umeusundua pale water, ujenzi umeanza pale wa affordable housing. Mheshimiwa William Ruto, tumeona pale umenunua shamba mahali fulani hapo karibu na kotini, hiyo shamba ni ya serikali, mnazindua affordable housing. Na Mheshimiwa William Samoei Ruto, nataka kukuambia hizi nyumba unajenga za affordable housing ujenge na zikuwe za wananchi, na siku utatoka mamlakani tusione serikali ikiambia hao wananchi tena wahame,
Watahama, tutahamisha hao.
kwa sababu mimi nimeshaona hizi, yani unanunua mashamba indirect.
Watahama.
Hizi mashamba unajenga affordable housing hizi unazinunua indirect, na wakati utatoka mamlakani, wale wananchi ambao watakuwa wamebaki pale wabaki pale milele na milele. Amina. Kitu ingine, Mheshimiwa Rais, hii si affordable housing unaita affordable housing, ni affordable kwa mabwenyenye wenzako, si affordable kwetu sisi.
Amen.
Zingekuwa affordable housing, wananchi wa kawaida hawa wangekuwa na manyumba kule. Sisi siku ya uzinduzi wa hizi manyumba tumeona mabwenyenye kutoka Nairobi, kutoka wapi, wako pale, wamekuja kuchukua funguo,
Tulikuwa hapo.
Amekuja na ndege.
Na hata wapinzani wenye wanapinga.
wamekuja na ndege, wapinzani wenyewe wako hapo.
Mwingine ni Cleophas, mimi nakutaja.
Sisi
Ulichukua nyumba kutoka chini mpaka juu.
nyumba yote, ghorofa yote mzima, alafu mnasema ni affordable.
Alafu unapinga isijengwe. Sema ni.
How comes ni affordable na mabwenyenye wanakuja na ndege kutoka Nairobi kuzifungua hizo nyumba?
Yeah.
Sisi wananchi wa kawaida hapa, hakuna mwananchi wa kawaida yoyote nimeona akiwa na ufunguo wa affordable housing hapa. Hii ni affordable ya mabwanyenye, hii ni affordable ya matajiri, hii ni affordable ya wezi. Mheshimiwa Ruto, kama ni affordable, rudisha hii affordable ya bedsitter kwa shilingi 500. Sisi wananchi wa chini tuchukue. Kama ni affordable housing, hii nyumba one bedroom rudisha ikuwe 1500. Sisi wananchi wa chini tuchukue. Mbona mabwenyenye ndo wako hapa na manyumba? Affordable housing.
Hizo ni affordable lodgings. Nyumba za William Samoei Ruto zinanunuliwa na mabwenyenye na zinakuwa converted into Airbnbs.
BNBs.
Saizi ukikuja Kakamega, kama wewe unataka mahali pa kupumzika weekend mzima na kidosho wako, fika Kakamega, ulizia Milimani iko wapi, pita Golf Hotel, enda kama mtu anaenda kwa PC, ukipita ACK Church, kuna nyumba Ruto alijenga pale, watu wamechukua nyumba zile wameweka BNBs. Ukitaka BNB ya 1 bedroom iko, BNB ya 2 bedroom iko, BNB ya bed sita iko. Ruto umefanya vizuri, umesaidia watu wamepata lodgings affordable, wanaweza kaa 24 hours, wakishamaliza waende kufanya shughuli zao. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto vile vile, Umetoka hapa ukaenda Nairobi, ukaenda Kisumu, kufika Kisii, ukasema zile miradi za Uhuru Kenyatta ambazo alipeleka kule Kisii zibomolewe. Nyumba ambazo Uhuru Kenyatta alijenga kule Kisii more than 1 billion zibomolewe. Hata wewe 2027 ukitoka, hizi affordable houses tutabomoa zote. Serikali ambayo inakuja itabomoa hizi affordable housing zote. Si umeenda kubomoa za Uhuru Kenyatta, hata wewe zako zitabomolewa, kwa sababu hizi affordable houses hazisaidii mwananchi wa kawaida, hazisaidii mwananchi wa kawaida. Watu wanakatwa pesa kwenye payslip zao, mashamba ni za serikali na bado serikali inauza. Wewe nikuuliza William Samoei Ruto, shamba ni ya bure, pesa umepewa ni ya bure, wewe mbona unauza? Mbona unauza? Iko wapi tofauti yako na ule mwanamke ambaye anakaa Koinange Street? Alipewa bure, peweni bure. Wanasema aje?
Yeah.
Hey, wanawake walipewa kitu bure, wanafaa wapeane bure. Hata wewe hizi shamba zenye unajenga affordable houses zimepeanwa bure kwako. Kwa hivyo pia wewe peana bure.
Thank you very much. Na bunge power.
Power.
Wow.
Mwananchi wa kawaida ni nani? Nani alileta hii swali la kusema eti mwananchi wa kawaida? Wao wengine wananchi wa nini?
Hao si wa kawaida.
Hani mabwenyenye.
Hao ni mabwenyenye.
Basi wahame Kenya.
Mtu anakula milioni 4 kila siku ni mtu wa kawaida.
Mabwenyenye. Huyu mwaita mtu
Wewe ni
Wewe
wa kawaida.
bwenyenye bana, wewe ni
unaweza kula milioni 4 kila siku?
Nani alileta issue ya
bwenyenye.
Eh?
mwananchi wa kawaida?
Ruto ndiye alileta Kasongo.
Ndio maana mnatuibia kila siku, alafu mkifika bunge mnaenda kutuita eti Wanjiku. Eti Wanjiku.
Hey. Mama mboga.
Who told you sisi ni Wanjiku? We are not Wanjiku bwana. We are not Wanjiku. Mnatumia lugha hiyo kutuibia.
And
Mnaenda kwa bunge kujifanya mmeongea Kiingereza mingi na
they must stop. Wenye wamekram kwa dakika 2.
wewe Ndindi Nyoro ndio ulileta mswada ya kupandisha mafuta kutoka VAT kutoka 8% mpaka 16% VAT. Sasa hii umetoka kwa hiyo kiti ya sijui hiyo cheo ulikuwa nayo ya budget, sasa hii uko nje unaanza kuipinga. Ulikuwa unaleta kitu unajua inakuja kutuumiza. Alafu tu umetoka hapo unaongea unaambia Wakenya wasijenge rentals. Wachana na sisi bwana. Ngoja niongee bwana, hasira sana Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anaongea vitu awkward. Nashukuru Mungu ulipatana na mlevi akakwambia ukweli mpaka akaleta sauti zako vile ulikuwa una support hiyo mswada. Na tena finance bill, wewe ulivote number 2. Kura yako ilikuwa ya pili.
Hakuvote. Hakuvote. Wewe bana speaker achaka kumislead wa Kenya.
Hakupiga kura. Wewe unafuatilia wapi bana?
Ndindi Nyoro hakupiga kura bana.
Ah.
Bwana waacha kura ya VAT, kura ya VAT,
Ai.
Hakupiga.
kura ya VAT ya kupandisha kutoka 8% mpaka 16%.
Sasa si ilikuwa part of the finance bill.
Yeye ndo alipika bwana na mswada nani alileta?
Hakuna.
Si ni yeye ndo alipana hiyo mswada kwa bunge.
Sio yeye. Finance bill sio mwana, sio yeye alileta bwana. Wewe bana speaker ongea mambo ingine bana.
Kamala bana, Titus Khamala.
Namba 2 bwana, acha nimalize. Bwana mimi sijakudistrap.
Wewe lazima uta respect Ndindi Nyoro bana.
Sijakudistrap.
Huyo ndio mtu anaelewa uchumi peke yake Kenya hii. Hata Kasongo hajui kitu.
Anaelewa uchumi gani? Anaelewa uchumi gani? Uchumi yeye anasema eti Kasongo amenunua shares. Kwa hii nini ya stima hii ya nini ya KPLC, nani anaongoza kwa shares kama si Ndindi Nyoro? Yeye ndo amenunua shares mingi sana kwa KPLC. Ndindi Nyoro ndo anaongoza. Ukienda kwa hii kampuni ya nini? Ya inaitwa aje hii ya ndege hii? Kenya Airways. Ndindi Nyoro kuna shares mingi sana hapa. Alafu anakuja kufall sisi. Kwa sababu sisi, my friend, sisi wapumbavu. Niliwaambia raundi hii mimi hamtanidanganya nikubali. Eti mnaenda kule ndani mmekataa kutoka kwa power na wananchi wamekuwa pia wajinga. Wamekuwa wapumbavu. Inafaa wanasiasa wenye wako hapo wote tukae chini wote tuitane mkutano, tuwang'oe wote mamlakani, waende nyumbani.
Thank you.
Hata sisi tuingie tujiite, tuwaite wao wananchi wa kawaida. Pumbavu nyinyi.
Thank you.
Mnatuita sisi Wanjiku.
Point of order.
Mpavu.
Thank you.
Hao ni wanasiasa wa kawaida. Hao ni wanasiasa wa kawaida.
Niko na jambo ningependa kuzungumza kwa hawa watoto wa mabwenyenye. Watoto waheshimiwa, watoto wa William Samoei Ruto, watoto wa hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, watoto wa mabwanyenye
Na watoto wa Eugene Wamalwa.
na watoto wa Eugene Wamalwa.
Eugene Wamalwa kuna watoto.
Tulisema kuna vipi?
Mimi ningependa kuwauliza swali. Mbona hamuowi na mbona hamuoleki? Inafaa nyinyi pia muolewe, muoe, mujue shida ambazo sisi wanaume tunapitia na mujue shida ambazo wanawake wengine huko nje wanapitia.
We ni lesbian.
Huwezi kuwa ati wewe ni mtoto wa Bwenyenye, ati wewe ni mtoto wa Ruto, huwezi olewa, hatuwezi oa.
Ndindi Nyoro sandako wa Charlene Ruto.
Hiyo rule nani alitoa? Mimi ningependa kuchukua fursa hii niombe serikali, hawa watoto wenu wasichana hawa wenye hawajaolewa munipe. Tukianza na mtoto wa mzee Baba Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, munipe huyo wa kwanza.
Wewe ni mzee.
Wa pili munipe huyu wa Mheshimiwa Ruto anaitwa Shalini, munipe huyo wa pili.
Shalini.
Munipe hao, mbona hawaolewi?
Mimi nataka wa Eugene Wamalwa.
Eugene bana, mnasema hana mtoto.
Nataka kuoa mtoto wa Eugene Wamalwa.
Mnasema hana bibi, anazaa, alizaa wapi? Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, ulikuja pale Mumias East.
Umanya bambura baramira maguni.
Ulikuja pale Mumias East, ukalonji pale soko ya Malaha, ukaweka mabati, ukaita pale wananchi, ukawapea shilingi 200 200, ukaongea maneno yako ya two term, ukaenda. Tunavyoongea hivi, ile shamba ulinunua, saizi yale mabati umeweka pale Malaha sokoni yanaibwa kwa sababu haujaleta, haujaanza ujenzi pale, hujaleta mafundi wa kuanza ujenzi pale. Mheshimiwa William Samoei Ruto, huu ni mwezi wa 4 mwaka 2026. Mwaka 2027 unafika. Unataka ujenge hiyo soko kama hauko kwenye kiti? Jenga hiyo soko ambayo umelaunch iishe, tuone imeisha, 2027 ikikuja ukiingia uingie.
Sifuna watamalizia. Si mnasema Sifuna atakataa.
Ukienda uende.
Sifuna wanamalizia. Watu wa mziwene vitu vya serikali.
Sifuna kuna pesa kumaliza.
Sifuna watajenga.
Bwana Spika, Sifuna akiingia hatajenga makanisa na masoko. Sifuna ataweka pesa kwenye mifuko za watu.
Aje.
Sifuna anakuja kujenga uchumi wa nchi hii.
Ataandika kazi.
Aje.
Sifuna anakuja kuamsha Changamwe Oil Refinery, Petroleum Refinery kule Mombasa.
Ni wezi tu kama wezi wengine.
Sifuna anakuja kufungua Kicomi Industry ambayo ilikwama kule Kisumu. Sifuna anakuja kuamsha Pan Paper ambayo iliuzwa kwa bei ya kutupa hapa Webuye.
Webuye
Sifuna anakuja kuamsha Mumias Sugar ambayo waliuzia Muhindi huyu Rai, sijui ni Sarai hapa Mumias.
Company. Rai. Walifukuza Rai wakaleta Sarai.
Sifuna anakuja kuhakikisha Kimilili Sugar inasiaga. Sifuna anakuja kuhakikisha kuwa kuna light industries zimejengwa ili vijana wafanye kazi. Hakuna siku ambayo barabara ya Mau Rironi Summit itakuja kuleta ajira kwa vijana. Hakuna siku ambayo zile masoko ambazo Kasongo ana launch kule Mumias zitakuja kuleta ajira kwa vijana.
Wamama watapata mali.
Hakuna siku ambayo hizi stadium kama Talanta ambayo Ruto anajenga kule South C, kule Lang'ata itakuja kuajiri vijana, kwa sababu hata Kenya yenyewe haipromote sports, haipromote talanta.
Hey. Talanta.
Mimi nataka kuuliza, ni mara ya lini mlisikia mara ya mwisho Harambee Stars wanacheza wamechukua hata African Cup of Nation?
Point of order. Inaruhusiwa, point of order. Point of order bwana. Honor members, point of order.
Harambee Stars ilienda wapi, bwana Speaker?
Point of order. Point of order.
Ile teams ambazo tunaona hapa tunaona ni Gor Mahia na Ingwe.
Sasa nyinyi hamna ability. Hamna skills. Hamna ability.
Lakini Ruto hakuna siku nimesikia amepromote sports. Kwa hivyo mnafikiria kujenga Talanta Stadium itakuja kuwasaidia nyinyi vijana?
Point of order. Point of correction.
Haitasaidia. Ile kitu ambayo Kenya inahitaji is not these shiny things. Kenya needs to industrialize. Kenya needs industries. Kenya needs to go back to manufacturing. The government needs to have something we call Ministry of Works, the same way we had. Bwana Spika, mimi nakwambia hii serikali unasikia inajiita G2G. Ati wanajenga wanajenga. Serikali haina hata wheelbarrow. Serikali haina hata nyundo. Mbona mlitoa Ministry of Works mkakuja mka replace na macontractors, na hizo contracts nyinyi wenyewe mnapeana wenyewe kwa wenyewe? Serikali inajenga barabara gani hii Kenya? Serikali inajenga manyumba gani hii Kenya? Ni kwa sababu mwananchi anaumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa zinaenda kwa mifuko za hao watu wenye wako kwa serikali. Serikali yenyewe haina chochote. Hiyo ndio lazima, hiyo maneno lazima Sifuna atabadilisha, ndio hii Kenya itamea na itaendelea kiuchumi.
Sawa. Wezi ni wezi tu kama wezi wengine. Huyo Sifuna unalia unalia Sifuna ni mwizi tu kama huyu Ruto.
Sifuna si mwizi.
Sasa wacheni kusema Ruto afanye hili. Kama wabunge wenu wakiulizwa,
Sifuna ameiba nini?
Sifuna ni kiongozi
wabunge wenu,
Bwana, wacha
bora, si
sikiza bwana.
order bwana.
mwizi.
Order.
Wabunge wenu wakiulizwa unataka nini? Wanaomba shilingi milioni 2 za kuja kukaa hapa shilingi 1000 moja, alafu zingine wakule. Wabunge wenu ndio hawaleti miradi Na maendeleo katika hizi constituencies. Alafu Mheshimiwa Ruto akianza kulaunch vitu, nyinyi mnaanza kusema ana launch kitu ya mbunge, ana launch kitu ya mtu fulani. Na hawa wabunge wenyewe wakiulizwa ni nini wanataka kufanyiwa, hawasemi hizi mambo unasema hizi za makampuni. Mbunge wa huyu wa nani wa Mumias East huyu hajaiomba
Rais chochote.
nini rais kitu chochote. Mheshimiwa Mbuyu wa Mumias West hajawahi omba Mheshimiwa rais kitu chochote. Mheshimiwa Aseka, Mheshimiwa Peter Nabulindo, Mheshimiwa Tindi Mwale hawajawahi omba kitu chochote, na ni watu ambao wanatoka Mumias kule mashariki. Kama unaongea mambo ya Mumias Sugar na kuna wabunge kule na hawajawahi omba Mheshimiwa Ruto kitu chochote, then tuachane na Mheshimiwa Ruto.
Tuachane naye tumtoe.
Order.
Kama mnasema huyu wabunge wa nini wa Panipepe kwa Senegal,
Webuye.
Webuye yuko.
Webuye, hujawahi omba Mheshimiwa Ruto kitu chochote. Unalalamika Webuye Panipepe imeuzwa, wacha iuzwe.
Thank you. Bwana, 1 minute, 1 minute. Ya kuweza 1 minute. Mimi nataka kupinga Mheshimiwa Rais wa Bunge la Mwananchi
Wodi ya Waluhya ila ngwairi.
Wala isonga makumi.
kwamba hatuhitaji viwanja.
Oromashokorwe.
England imetajirika kwa sababu ya mambo na kujenga uwanja. Uwanja kama ya Bukhungu Stadium hii. Tuseme tuko na game ya Gor Mahia na mashemeji. Na wakuje hapa nini? Gor Mahia inakuanga na mashemeji wa nini? Ya hii ya nini? Ingwe.
FC Ingwe.
Gor Mahia na Ingwe wakutane hapa na kiingilio ni shilingi 1,000 na watu waingie hapa watu 50,000. Hiyo ni pesa ambayo serikali imeunda na ni pesa ambayo timu imeunda. Usiseme mambo na uwanja bwana. England imetajirika bwana. Namba 2, wabunge hawafanyi maendeleo. Wabunge kazi yao ni kutengeneza sheria kule bungeni. That's why rais anakuja hapa chini ku make sure barabara zimeundwa, ku make sure masoko zimejengwa na kila kitu iko sawa. Mnataka rais wa kukaa tu pale, kukaa pale, kukaa pale. Asipofanya kazi mnasema afanye. Watu wa upinzani nataka niwaambie na niwashauri. Vile mnalia William Ruto, mtalia Sifuna zaidi. Kwanza hao vijana ni viburi. Hawa vijana
Bwana Spika, Bwana Spika, huwezi niambia kuwa William Samoei Ruto kuzunguka hapa Kakamega akilala kwa hizi malodging zetu ati ndio kufanya kazi. Wewe unataka kuniambia tangu William Ruto achaguliwe sasa miaka 4, umemwona huko Rift Valley akitembea huko? Umemwona juu?
si mkabila, si mkabila.
Nataka kukuuliza, umaiona William Ruto juu ya gari akifanya rally Elgeyo Marakwet?
Yes.
Umeona William Samoei Ruto akiwa juu ya gari akifanya rally kule Uasin Gishu County? Unataka kuniambia huko North Rift Valley hakuna maendeleo inaendelea?
Hakuna.
Bana, mimi nakwambia mahali penye William Ruto anatembea hakuna kitu kinaendelea. Mahali vitu zinaendelea kumenyamaza. Wakale wao wamenyamaza tu, wanaona maendeleo na macho. Sisi tunakuja kupigiwa kelele hapa na magari zikipita magari 20, sijui 150. Kuzunguka nchi hii sio kutengeneza, sio kufanya kazi. Mimi sijaiona rais yoyote huko US hata amesema juu ya gari, hata anaenda sijui anaenda which state, anaenda state gani, anaenda Dakota, anaenda sijui California. Mimi naona Trump akiongea, anaongea akiwa White House. Lakini vitu zinafanyika zinakuwa felt all over the world. Kwa hivyo Ruto kuzunguka inazunguka kwa hizi kaunti zingine, ana campaign. Ruto hafanyi kazi. Kama Ruto angekuwa anafanya kazi, tungemuona akiwa West Pokot, tungemuona akiwa Elgeyo Marakwet. Lakini anashinda wapi? Anashinda Western, Nyeri na Kisumu. Akikuja kupigia watu kelele na kuambia watu vitu zenye hakuna. Jambo lingine bwana Spika, wakati unasema ati hii Bukhungu Stadium ikiisha ati watu watakuja kucheza tiketi 1,000 na watu 50. Kama uchumi imeharibika utatoa shilingi 1,000 kwenda kuingia kuwatch ball bwana Spika? Wewe huna hata pesa ya kukula kwa nyumba. Bibi mgani atakubali bwana kaenda watch mpira shilingi 1,000 na kwa nyumba hakuna hata sukari? Ni lazima tutengeneze zile vitega uchumi kwanza ndio mambo mengine yafuate bwana Spika. Kwa hivyo mimi nawaambia hizi ma stadium sio priority, hizi ma affordable houses sio priority. Mimi niliona hata wakati America ilikuwa ina industrialize, walitengeneza reli ya kutransfer madini kutoka kwa mahali wana manufacture mpaka kwa kampuni. Hawakuanza na kujenga ma stadium.
Na
Wakhubolakho nindakhwetsa
Asante.
la mwisho, la mwisho, la mwisho.
abolekho kwanza.
Rais anasema shilingi 1,000 kulipa kuona game hatutapata. Lakini wakiweka hapo kwa bar eti kiingilio 5000 mnapeana, mnajaa, mnauana.
Hapa ticket kwa uwanja 1000 watu watawoji ball.
Asante sana.
Naenda kutoa stress kwa bar.
Mimi ningependa kuchukua fursa hii, sijui nitamkashifu ama nitamuomba Mheshimiwa PK Salasya. Mheshimiwa PK Salasya, mimi nakuheshimu sana kama kiongozi wangu. Kuna yale madhara kadha wa kadha ambayo umetuletea. Acha kuongelea viongozi ambayo sisi tunawaamini kama viongozi ambao wanataka kukomboa jamii ya Mluya. Kila wakati pale kwa social media ni kutusi tu Mheshimiwa Sifuna usiku na mchana. Mheshimiwa Sifuna usiku na mchana. Mimi ningependa kuomba Mheshimiwa PK Salasya, jirekebishe. Sasa hizi ukiongelea ground Mumias East, Mheshimiwa Kasongo amelala huko sana na vibaraka wake. Jirekebishe, kuja ground, chapia watu kazi wa kufanyia maendeleo. Jambo wakupeleke huko hivyo the second term. Jambo lingine, Mheshimiwa PK Salasya, kuna madhara ambayo umeletea Mheshimiwa Walunya. Mheshimiwa Walunya, mimi nakwambia ile kofi ambayo ulipiga Mheshimiwa Walunya imemuaffect kiakili. Tafuta jinsi unaweza, enda uangalie mahali Mheshimiwa Walunya ako, hata mimi kama ni fair nitatoa, upeleke rehabilitation center, akae huko hivyo, angalie ni shida gani ambayo ulipiga mheshimiwa ika affect yeye kiakili. Mheshimiwa Walunya, matanga yote ambayo mheshimiwa anaenda, ati ukipata wale vijana aspirants, not aspiring MCAs only, aspiring women reps, na pia wale vijana ambao wamejitokeza kusimama viti tofauti kama ugavana, ati hawezi kupatia kipasa sauti, anakushikia ukiongea.
Simuongeze kofi ya pili.
Hiyo ni madharau ya pili. Na mimi nataka niambie
Ongezeni kofi ya pili.
Tutamuongeza kofi ya pili.
wale watu ambao wanashikia, kwani tu piga yeye kofi ya pili aruke kichwa kuwa mwendawazimu.
Tutamuongeza kofi ya pili.
Mimi nataka niambie vijana ambao wamesimama hizo vitu tofauti kule.
Acha nikuemphasize hapa.
Hao vijana sasa sana wanasimama kiti ya MCA Malaha Isongo Makunga Ward. Huyu Mudhathi Mumias East constituency.
Mumias East.
Huyu mheshimiwa alizabwa na Mheshimiwa Salasya, na sisi saa hizi tunajua ni razimu, ni mwendawazimu. Msilaumu yeye, lakini akifanya hiyo ujinga, zaba yeye, chemsha yeye kofi mzuri,
Factory reset.
Factory set is mindset. Huyu mheshimiwa ache kufanya ujinga. And I'm requesting Mheshimiwa Salasya, usipopeleka huyu jamaa rehabilitation center, just know that kura zako zingine kadhaa zitakupotea.
Asante.
Asante sana.
Just to emphasize on what my colleague has said. Mheshimiwa PK Salasya, ile kofi ulimuwahi Mheshimiwa Walunya kusema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ilimharibu akili. Sisi ni waheshimiwa. Wewe kama mheshimiwa umepata nafasi kwenye matanga. Wewe Mheshimiwa Walunya hujaiunda mkutano wowote hapo Malaha Isongo Makunga ukahutubia wananchi. Umepata nafasi kwenye matanga. Wenzako wamepata nafasi kwenye matanga. Mbona unashikia wenzako kipaza sauti? Kichwa yako ni mbaya. Kichwa yako imeruka. Unda mkutano wako kule Malaha Isongo Makunga, tukuje kule utushikie kipaza sauti. Na kama Mheshimiwa Walunya utaendelea na hii tabia kushikia waheshimiwa kipaza sauti,
Tutakukujia wenyewe, tutakutafuta wenyewe. Kuja
utapata kofi ingine ya pili.
na utakuwa razimu kabisa milele.
Back to factory setting, akili ruke kwa laini, uanze kubehave kama mheshimiwa. Hiyo mambo ya utoto unatushikia kipaza sauti kama nani?
That is nonsense. Yaani ujinga kabisa.
Mheshimiwa, na mimi nataka kuombea jambo lingine. Hawa waheshimiwa ambao tulichagua 2022 ni kama hawako wamewahi fanya raha. Saizi ukienda tu kwa baa yoyote tu, hata hiyo kichorochoroni, mheshimiwa. Ukienda tu wa disco matanga, mheshimiwa. Na hao waheshimiwa wamechukua misichana humu humu, ati wamejipangishia manyumba humu humu, wasichana wenye hawana mbele wala nyuma.
Emihuru.
Emekura.
Waheshimiwa wamechukua mihura. Watoto wamezaliwa 2000, 2005, watoto wamekomaa vizuri.
2008.
2008, mnachukua wanawake wanaindini huko, nyinyi waheshimiwa hamna akili. Alafu ndo mmepangia umuhumu, mmewapangia umuhumu.
Kubukha asubuhi.
Surely. Na tunajua hao waheshimiwa wenye mmepanga panga umuhumu wanawake, pesa zetu za CDF zinaenda huko, miradi zetu zinaenda huko kwa hao wanawake, pesa za maendeleo katika constituency zinaenda huko.
Kulinga kutondo bana.
Mheshimiwa Tindi Mwale tunajua penye demu yako yuko. Mheshimiwa nani? Peter Oscar Nabulindo tunajua penye demu yako hako.
PK Salasya.
Mheshimiwa Mbuyu Naika tunajua penye demu yako hako. Mheshimiwa Sinali tunajua penye demu yako hako. Mheshimiwa Peter Salasya tunajua penye demu yako hako. Mpaka Mheshimiwa Innocent Mugabe tunajua penye demu zenu wako. Na tutakuja huko.
Unaacha aje Fardosa?
Mheshimiwa Fardosa tunajua penye demu yako hako.
Ruto amejificha kwa kanisa.
Mimi bwana Prime Minister,
Ruto amejificha kwa kanisa.
acha, unajua bwana Prime Minister, kuna kitu inaitwa giving back to the society. Na waheshimiwa wetu hapa Kakamega wameamua ku give back to the society kwa kupangisha hawa warembo manyumba, mabed sita, one bedroom, two bedroom. Sasa hawa waheshimiwa wao wanashinda huko Nairobi. Unajua mara moja moja wanatuma
Nisiwachukue huko Nairobi.
Nairobi hawawezi kaa. Hawa watu wakienda Nairobi wanagonjeka bwana Speaker. Wanarudi hapa hivi. Sasa unajua hawa waheshimiwa wakishapanga hizo nyumba, hawa warembo hapa ndani ndani hapa. Hapa Lwesero, hapa Marava, hapa Jua Kali. Wao wanalipa tu air ticket mara moja moja moja.
Moja.
Wakienda Nairobi wanafanya ABCD wanarudi. Sasa sisi watu wa Kakamega sisi ndio tuna enjoy. Si ni ukweli?
Tunalala kwa hizo manyumba.
Tunalala kwa hizo nyumba, ile shopping ambayo mnatuma kila siku, sisi ndio tunakula, tunanunuliwa pombe, tunakunywa.
Tunakula, kunywa,
Tena kuna kitu imekuja inaitwa Oris. Hao waheshimiwa wa bibi zao waheshimiwa wanapenda kitu sana inaitwa Oris.
wanavuta sigara wote
Hata mimi mara ya kwanza nimevuta kitu inaitwa Oris kwa nyumba za waheshimiwa.
kwa nyumba ya mheshimiwa
Kwa hivyo waheshimiwa Kakamega, kama mmeshindwa kutufanyia kazi, endeleeni kupangisha wasichana manyumba na sisi tukiwagongea.
tukiwagongea.
At least pia sisi tunashukuru na hapo.
Mane magana chene chilikho emitukho.
Kuna huyu mheshimiwa anaitwa Ikana. Huyu mheshimiwa Ikana huyu, watu wa Shinyalu, tafadhali, muko na mheshimiwa ama mlichukua statue? Huyu mheshimiwa Ikana ni kama statue. Huyu mheshimiwa Ikana hajawahi, huyu mheshimiwa Ikana na mheshimiwa Shinali hawajawahi unda mkutano wowote hata wa wananchi wa kule pesa ya serikali. Huo tunaona mheshimiwa PK akiunda mkutano pale KMTC, wananchi wakikula pale, pesa za serikali zikiibiwa pale. Lakini mheshimiwa Shinali na mheshimiwa Ikana na Mbuyu, nyinyi pesa zenu mnapeleka wapi? Pesa sumuite kwa mkuta Ikana na Shinali na Mbuyu tafadhali. Wananchi wa Mumias West, wananchi wa Shinyalu na wananchi wa Ikolomani, sumung'oe hao watu mapema waende nyumbani, waache kusinya watu. Tukiongea hivi hatumeongea vibaya. Tukiongea tu hivyo kama bunge la mwananchi, tumefanya makosa wapi?
Asante sana. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kumuuliza the Inspector of the Kenya National Police Service, Bwana Douglas Kanja, kazi yako ni gani kama inspector mkuu? Unasaidia nini wa Kenya? Tumekuwa na lalama mingi, lakini hakuna jambo lolote ambalo unafanya katika taifa letu la Kenya. With now in Kenya, goons have become part of the police officers. Huh? Goons are part of the Kenyan Police Officer Service. Tumeona sehemu tofauti kama ile ya ACK Witima. Si ni goons walikuwa wanatumia magari ya serikali ya police officers to attack the nini? Hakuna jambo lolote ambalo mmefanya.
Wewe acheni kushikana.
Tunataka tukuulize, are these goons the police officers or what? Eh? Na kama ni maaskari, si mtu waambie tuache kuwaita goons.
Nini malele?
Tumeona goons wakiattack watu kule, wakiattack Bwana Osotsi. Eh? Bwana Osotsi kule nini? Wakasema maneno sijui Raymond, I don't know the PS of the president, nothing you have done. Tunataka utuulize, are goons part of the Kenya National Police Service? Sisi tunakuomba utueleze. Because with now, goonism in Kenya is now a national pandemic. Na tunataka utujibu Bwana Douglas Kanja.
Asante sana. Mimi nataka kuongezea kitu. Youth leader ameongelea mambo ya goons. Na hapa Kakamega kuna ka group kama goons. Sasa wameanza kujitengeneza, ati kazi yao ni kujikusanya, kushika watu wa tuktuk, wakiwapiga, wakiwanyanyasa, wakiwanyang'anya pesa. Usiponyang'anya pesa, wanashikana na maskari wengine hapa wa rangi ya chini, wanakupeleka huko, wanakupiga fine, wanakupeleka kule kotini. Na sisi kama wanabunge tumeamua tuna deal na hawa magoons. Tuna deal na hawa watu wanataka kuleta ita Mungiki hapa. Tushaandika barua, tushakataza hawa wakubwa wote. Kuanzia saa hii hakuna mwananchi ambaye anakubaliwa kushika mwananchi mwingine kwa sababu ya makosa ya traffic. Na tumetoa hotline, tumeanza kuweka kwa hizi tuktuk zote. Kuna namba tumepeana hapo. Piga hiyo namba. Sisi tutadeal na hao magoons. Kila mtu akuja atafute pesa hapa Kakamega kwa njia ile halali, sio kukuja kunyonya damu ya watu wengine na jasho ya watu wengine.
La mwisho na tukimaliza kikao cha leo, mimi nataka langu rasmi ni kuombe incoming senator Nairobi County, peleka ujumbe kwa rais, tunataka ututembelee hapa Kakamega na bahasha yetu Sisi tuko na ofisi hapa na Kakamega, ukitutafuta tutakuelekeza, ukuje tukutane kwa ofisi, tupokee barua yetu kutoka kwa daktari mchapakazi 10 bila break, William Samoei Ruto.
William Samoei Ruto, thank you.
Thank you.
Mr. Van Tam.